Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii. Ndiyo, ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.
Yep. Habari gani mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Kiki Media kutoka pande zote za dunia? Yes, na kama ndo kwanza unajiunga, endelea basi kusubscribe katika channel yetu ili uweze kupata updates na mazagazaga kibao, mambo ya online, mambo ya mitandao, jinsi yanavyokwenda katika tasnia ya burudani hapa Bongo na kwingineko duniani. Ndio kama ndo kwanza unajiunga, basi endelea kuwa nasi ili uweze kupata utamu na udambudambi kutoka hapa Bongo Kiki Media. Yes, moja ya habari tunaweza kuletea muda huu ni pamoja na yaliyo trend weekend pamoja na wiki inayoanza hivi leo. Basi ni kwamba weekend bwana, kulitokea ndoa ya wasanii wakubwa wakubwa katika fani ya Bongo Flava. Na katika ndoa hii kulikuwa na mambo mengi mengi ya mastaa wa kibongo kama mnavyojua, na machawa kibao kibao walikuwepo ndani, tunawafahamu kwa majina na sura zao kama kina Mwijaku, kwa wengine wakina Baba Levo na kadhalika. Wote hao walikuwepo katika kunogesha sherehe hiyo, na kila mtu alikuja na yake, wengine waliwatuza hela za kutosha. Naam, lakini kuna maswali kadha wa kadha nimekuwa nikijiuliza, ama wewe utakuwa pia ukijiuliza. Kama wasanii wakubwa walihudhuria, kwa mfano Ali Kiba alihudhuria akatoa na burudani, akaimba wimbo wake pale Utu na Utulivu. Lakini kuna swali limejiuliza, mbona mastaa wengine kama Diamond ama Harmonize hawakuhudhuria? Kunani? Ama walijua hao wengine watahudhuria kwa sababu hawaendani, ama kuna jambo linaendelea, ama inakuwaje? Majibu nafikiri tutayapata muda mfupi ujao. Inawezekana kuna jambo linaendelea chini kwa chini. Labda unaona kuna wengine wanasema kwamba labda angetengeneza kiki zaidi, na pengine labda hatujui alikuwa anaumwa nini ama na ameshikwa nani. Lakini kwa habari ya haraka haraka baada ya kufuatilia ni hapa na pale ni kwamba Harmonize yeye alikuwa anaendelea na kiki zake na trendi kama kawaida, yeye na kapo yake, sijui niweza nikaita ni mpya ama ni ya zamani ama ime renew mkataba au mkataba mpya, unaweza ukaita hivyo. Yeye anapiga picha na Kajala, na ukiweza kufuatilia katika Insta page yake utamwona Harmonize akiwa na Kajala, pia anaonekana pia akitangaza kuhusiana na show yake atakayofanya huko Kigoma mwisho wa reli. Kwa hiyo watu wa huko mkae mkijiandaa kupata show kali kutoka kwa mkali Harmonize, mkali wa kuandika na mavoko. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye anaonekana yuko huko mbali kabisa kabisa na upeo wa macho yetu nje ya bara la Afrika, yani inamaanisha katika nchi za Scandinavia, kwa mfano nchi za Finland, huko Denmark anafanya show na wazungu wanaonekana kumkubali kweli kweli. Huyo ni Diamond Platnumz. Yep. Pia katika matukio ambayo yamejiri katika harusi ya Nandy weekend hii iliyopita ni kuwa msanii yule anapenda kufanya sana mambo ya kiki, anatafuta kiki kwa namna yote. Ilifikia kipindi hadi anajiita Mr Kiki. Yep, si mwingine ni Harmorapa. Harmorapa aliweza kuingia na viatu vya kike katika sherehe hiyo ya Nandy. Na sijui mwenzangu unachukuliaje hilo, sijui ndo kiki hizi si, lakini tu tusubiri tuone itakavyokuwa, kwa sababu ni swala la kiki na muda utaongea, au sio? Yeah, hilo ni moja ni baadhi ya vijimambo ambavyo vilikuwa vimejitokeza katika harusi ya Nandy, na kikubwa kabisa ni kwamba Nandy aliingia harusini hapo tayari akiwa ni mjamzito, na imezua maswali mengi sana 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 kwa wadau wengine kiimani, ni kwa ni kweli kwamba je, ni sahihi yeye kuolewa na ujauzito au la? Lakini hilo sio langu, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yangu, ni kwamba endelea kufuatilia, utajua kwa undani kitu gani ambacho kinaendelea, na unaweza ukachangia kwa comment. Je, ilikuwa ni sahihi ama ndo kiki au alitegea kwamba iwe hivyo ndo waje kufunga ndoa ama namna gani? Manake tunajua historia yao walikotoka. Anyway, tusiongee sana chini ya carpet, lakini ninachoweza kusema mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Kiki Media, endelea kusubscribe ili uweze kupata mambo makubwa, lakini mengine yatakuja makali zaidi. Asante kunisikiliza.
Uko nami wananiita Mwanjia, tuko pamoja katika Bongo Kiki Media.
Unaangalia Bongo Kiki Media kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, siasa pamoja na biashara pamoja na mambo ya kijamii.
Oh yeah.
Ndiyo ni Bongo Kiki Media la Bongo Kiki Media. Endelea kusubscribe katika Bongo Kiki Media Live.